George Ambangile, CV kubwa sana hii, ana umri wa miaka 28.
Naam. Ya, ni CV kubwa na ukweli nimshuhudia katika Premier League. Lakini unajua wakati anacheza Premier League kusema labda umtolee macho sana kwa sababu hakuwa ile tunasema unachukua kikosi cha kwanza cha Newcastle kwamba yeye ilikuwa ni panga pangua. Labda ungekuwa ni mtu wa kutabiri labda huyu mwamba yuko siku atakuja kucheza Tanzania, labda ungeweza kuwa unamtolea macho sana.
Yes.
Lakini hata kipindi kile ndani ya Newcastle ulikuwa unaweza kutolea macho wachezaji wengine, hiyo ni Kabaye, sio kina kwa wale ndio kwa unaweza ukawatolea macho sana, lakini ukweli yes, haijadanganya amewahi kucheza Premier League sababu nimewahi kumuona, tukiacha tu kuangalia clip, yani nimewahi kumuona akiingia uwanjani as a substitute. Kuna baadhi ya mechi pia alikuwa anaanza, lakini sio sana kama hao wachezaji wengine wa kutajia akina Yohan Cabaye, sijui nani, nao ndo walikuwa wanacheza sana kwenye eneo la kiungo. Amecheza pia under 20 katika timu ya taifa ile ya England kwa kabla, unajua wakati uko kule alipata ile kupata nafasi ya kuwa under 20 na hata wachezaji ambao alikuwa nao. Yes, CV yake imeshiba, amepata mafunzo katika ligi kama ile, kucheza katika ligi kama ile, maana yake kichwani kwako uko one step ahead, yani unapiga hatua, yani uwezi ukapata mafunzo kule afu yani ubongo wako kidogo ustanuke, ujue nini maana ya football. CV kitu kimoja, kuja kuperform huko ni kitu kingine sana. Of course nimeona kwa mitandao ya kijamii, yani kuna vitu vingi sana huwa vinatembea, huwa tu unasoma tu hivi afu una scroll una scroll una scroll, unaona watu wengi sana wanajibizana hadi kwenye makundi ya magrupu ya WhatsApp, mijadala imekuwa mingi sana, idadi ya mechi alizocheza, magoli aliyofunga. Binafsi mimi naona sio tu kwa Bigirimana, kwa wachezaji wote duniani wanaokuwa wanasajiliwa kutoka timu moja kwenda timu nyingine, huwa tunakuwa hatuwatendei haki, yani tunaanza kuwajaji kabla hawajapiga mpira. Na sio tu wachezaji, hata makocha pia, hata viongozi. Yani leo hii kwa mfano nianze eti kumjaji mapema labda Luis Campos, mkurugenzi mpya wa michezo wa PSG, acha kwanza kazi yake ianze kufanyika. Yani mtu yoyote, yani hata kwa hali ya kawaida, yani leo labda mtu yuko kituo hiki cha media kuhamia kituo kingine, yani unaanzaje kujaji kabla hajafungua maiki? Kwa hiyo sehemu yoyote mchezaji akishama kutoka sehemu moja kwenda nyingine, tumwache kwanza aanze kuupiga ule mpira and then tuanze kuanalyze. Lakini tukianza kuanalyze mapema, baadaye ndo tutakuja kuumbuka. Kwa mfano, unaweza ukasajili mchezaji ambaye ametoka timu hiyo, yuko kwenye fomu ya hali ya juu, wa moto kweli kweli, anakuja kwenye timu nyingine tunasema jamaa huyu mchezaji ataupiga kweli kweli, matambiana, and then kila kitu kinaenda vibaya, ana flop, yani mazingira anamkataa, labda mfumo wa timu unamkataa, achezi vizuri, and then mnaanza kuulizana kwa mnatambiana hapa, huyu Nondo ataupiga vizuri, au anasajiliwa mchezaji ambaye tunasema bwana, hivi timu yangu kwa nini wamesajili mchezaji wa namna hii?
Thank you for watching this video till it is finished. If useful to you guys, please like and share this video.
And then huyo ndo mchezaji anayekuja anang'aa kweli kweli.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Mfano hai tu unaweza ukatua hapo hapo ndani ya Yanga. Dirisha la usajili iliyopita, wakati wanafanya usajili wa wachezaji wote, nafikiri mchezaji ambaye hakupata ile airtime ya kutosha kabisa alikuwa ni Fiston Mayele.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video. See you.
Airtime kubwa ilikuwa kwa Elite ya ghafla Fiston Mayele ndo ametana kuwa kipenzi kabisa cha wanayanga. Ndio inapokuwa vile usajili, yani watu saa nyingine wanaweza kusajili mchezaji ambaye high profile akija huku inakuwa sio, au unasajili mchezaji ambaye alikuwa ana fomu nzuri and then ndo anatano tu mazingira anamkubali. Kwa binafsi mimi ninaamini haya mambo of course huwezi kuzuia, mashabiki ni lazima wazungumze kuhusu football. Yani hiyo kwangu mimi fair play, nanyosha mikono juu.
Yeah.
Yani mashabiki ni lazima wabishane kuhusu usajili wowote. Nitashangaa sana kama usajili utafanyika afu mashabiki wetu wana new TV. Ni lazima watakuwa wanabishana, ila tu kwa wale watu ambao professionals hatupo kwenye hizi kazi, ndo tuna ule wajibu wa kusema okay, sisi kazi yetu ni kusubiri mchezaji acheze and then ndo tuanze kuanalyze.
Yeah.
Kwa mashabiki tuwaachie wao, sababu hiyo ndo kazi yao kusherehekea usajili wowote.
Sawa. Bana, sawa sawa. Labda kwa sasa tuende tukapata nafasi ya kumsikiliza mmoja kati ya watu ambao wamemfuatilia kwa karibu na ni kutoka kule kule.
Kabisa. Na mwenzetu Bukuru ameunguruma na mchambuzi wa soka kutoka huko huko Patrick kuhusiana na Gael.
Ya, asante sana Tanzania, nikiwa nimewapokea kwa uzuri kabisa. Ni kwamba klabu ya Yanga baada ya kuweza kuingia mkataba wa miaka 2.
Bigirimana, watu mbalimbali wameweza kuzungumzia kuhusiana na uwezo wake dimbani. Kutoka hapa mkoani Makamba, moja kwa moja nimeweza kunguruma na mchambuzi wa soka nchini Burundi Patrick akiwa Bujumbura, akiunguruma haya yafuatayo.
Gael Bigirimana kiukweli naweza kusema ni mchezaji mzuri. Kwanza namfahamu kama mchezaji mzuri upande wa soka, lakini pia hata katika upande wa maisha ya kawaida ni mtu ambaye yuko karibu sana na watu. Ni mchezaji mkubwa ambao tayari Yanga watakuwa wamepata. Ni mchezaji ambao pia ni midfielder wadogo ambao wanaweza wakacheza, wana uwezo wa kunyang'anya mpira bila kufanya makosa, na ni mchezaji ambaye anaweza akamaliza ligi unaona kama hapati kadi. Na kingine nacho pia Gael Bigirimana nachomfahamu iko ni leadership, maanake ni mchezaji leadership, maanake ndio wakati wote anakuwa maana yake anaonyesha ushujaa na kuwapanga wengine, na ndio maana sio bure kuwa nahodha, makamo nahodha wa timu ya taifa ya Intamba mu Rugamba Burundi.
Labda Yanga watakuwa wamepata mtu sahihi ambaye ataweza kuwasaidia katika mashindano ya ligi kuu pamoja na klabu bingwa barani Afrika.
La kwanza ukija kutazama kile tunaita profile yake ama yeye Gael Bigirimana ni mchezaji ambao tayari ni wa kimataifa, sababu ni mchezaji ameshacheza mechi zote ambazo anajua ni za kimataifa.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Ameshacheza kwenye ligi kubwa katika maligi kubwa duniani, ameshacheza Uingereza, unafahamu kama amechezea Newcastle.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video.
Ameshacheza, tukija kuchukua mashindano, ameshacheza AFCON.
See you.
Michezo yote ya kimataifa naweza nikasema kwamba ana uzoefu mkubwa, bi maana kwamba ni watakuwa wamepata kifaa kikubwa cha kuweza kucheza mechi za kimataifa, klabu bingwa ya Afrika, hata kwenye ligi pale. Naamini kuwa Gael Bigirimana atawasaidia sana timu ya Yanga.
Lakini watu wanasema kutoka barani Ulaya na kuja Afrika, hasa nchini Tanzania, kiwango chake kitakuwa kimeshuka. Labda hilo kwa upande wako unaizungumziaje?
Si kiwango kushuka, mchezaji ashuki kiwango, maana yake wakati mmoja anaweza kuweko vizuri, wakati mwingine si vizuri, lakini Gael Bigirimana si kushuka. Gael, timu ya Yanga imempatia dau kubwa, imempa pesa nyingi, na alafu kuja kusema pia na wakati huyu ambapo tayari yuko anacheza timu za daraja la pili, maana yake kuwa amepata timu ya daraja la kwanza na uwezo amempa wa pesa ni mwingi. Alafu pia katika plani zake alikuwa na plani kuwa awe karibu ya nchi yake ya Burundi, kwa sababu mimi labda sijui kwamba wengi watakuwa wanajua, lakini kwenye mipango yake ana mipango, kuna mambo mengi anataka kuyafanya Burundi, maana yake itakuwa kwake itakuwa wepesi na hakuna tatizo lolote. Gael Bigirimana si kusema ni uwezo wa kiwango, maana yake Ulaya hakukosa timu, alikuwa hajakosa timu, maana yake timu zilikuwepo, zipo, labda kama watu walikuwa wafahamu, kuna timu za daraja la pili walikuwa kwenye mazungumzo, kuna hata timu yake yenyewe ambayo imemwaga, maana yake baadaye alikuwa anasema hii tunaweza tena tukarudia tukafanya mkataba mwingine, lakini wakimuomba kupunguza mshahara. Na sasa tayari Yanga wamempa mshahara mzuri na kumpa dau nzuri, hangeweza kukataa hilo
Manake sasa Yanga wameupiga mwingi kwa kuweza kumsajili Gael Bigirimana.
kabisa. Yanga kabisa, japokuwa kuweza kuweka pesa ambazo wamemsajili, lakini Yanga imemsajili pesa kubwa, na labda nitasema watoto wamjomba pesa ndefu kabisa.
Nikidunda dunda kutoka hapa mkoani Makamba, mimi ni Bukuru Elias Danieli.